Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chimbo lako la kuweza kujipatia taarifa zote kubwa ambazo zina make headline katika vyombo vikubwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Taarifa zote za kimichezo kutoka kanda tofauti tofauti, basi muhimu kuzipata ni Winner Media peke yake. Sasa kabla bado hujafanya kitu rahisi tu kwenye simu yako ambacho kitakachokuwa kinakuwezesha kupata taarifa zetu ni kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuendelea kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, iwe ndani ama nje ya Tanzania, unakuwa na uhakika kuweza kupata taarifa zetu kutoka pande tofauti. Fanya sasa hivi kuwa miongoni mwa wajanja ambao wananufaika kwa kuweza kupata taarifa zetu wakati wowote wanapokuwepo karibu na Winner Media. Bana, taarifa kubwa ambayo nimeweza kukusogezea hapa ni kuhusiana na nyota ambao wanadaiwa ya kwamba pengine dirisha dogo la usajili, kwa ripoti ambayo imevuja ya kocha Miguel Gamondi kuelekea kwa uongozi wa klabu ya Young Africans juu ya kutaka nyota wengine wapya. Sasa wanapokuja nyota wapya, kuna nyota ambao wanabidi wapishe ili kuweza kuona namna gani ambavyo watakavyoweza kuingia katika mfumo wa kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans. Sasa mimi ninayo orodha ya majina ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Wengine ni kutokana na sababu za kutokupata nafasi ya kucheza kutokana na kutokukidhi vigezo vya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi, ambaye anakuambia kwamba yeye hampangi mtu kwa jina. Kama ni jina basi hatoweza kupata nafasi, bali anaangalia uwezo katika kiwanja cha mazoezi, anampaje nafasi katika mechi ambazo wanacheza. Sasa klabu ya Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili wameanza kuona kuna mapungufu ambayo yapo katika safu ya ushambuliaji, pia hata safu ya ulinzi na katika eneo la katikati, yani kiungo wa katikati pale. Sasa licha ya kwamba klabu ya Young Africans imeweza kuwa inaongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini magoli imekuwa ni hafifu. Yani mechi 8 wana magoli takriban magoli 13 ambao wako nayo kwa sasa katika orodha yao, lakini magoli hayo hajafungwa na mshambuliaji hata mmoja, licha kwamba wameongeza washambuliaji wawili katika eneo hilo ambapo ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Othos Baleke, lakini ngoma bado ni ngumu kwa upande wao. Sasa klabu ya Young Africans kuna majina ambao wameweza kuainisha kuelekea dirisha dogo, wanapaswa kuweza kuwapisha nyota wengine wapya, kwa sababu tayari klabu ya Young Africans imeshaweza kukamilisha kandarasi za wachezaji takriban 4 kwa sasa, ambapo wamegoma kuweka majina hayo wazi ni nyota gani ambao wameweza kuweza kukamilisha madili yao, lakini hao wanaondoka majina yao yako wazi kabisa. Wa kwanza ni Kibwana Shomari. Huyu ni beki ambaye misimu miwili iliyopita nyuma alikuwa ni beki wa moto kweli kweli, uliweza kushuhudia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans walifika fainali, uliweza kushuhudia ubora mkubwa aliokuwa nao katika kipindi hicho. Sasa hivi imekuwa ni ngumu toka alipoweza kutoa beki raia wa Ivory Coast, hapa nazungumzia Atola Yao Kouassi. Nafasi yake ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans imekuwa ni hafifu kweli kweli, licha ya kwamba kuna nyakati anaweza akawa yuko vizuri, lakini mwalimu anaendelea kumtumia Dickson Job, wakati mwingine kumsogeza acheze upande wa kulia na kumwacha Kibwana Shomari akiwa benchi, amesikilizia. Wakati mwingine hata benchi anakuwa hayupo katika hesabu ya mechi siku hiyo, anakuwa hayupo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo nafasi yake kwa sasa imekuwa ni ngumu, licha ya kwamba msimu ulioanza huu aliongeza mkataba na klabu ya Young Africans, lakini ngoma imekuwa ni ngumu kushaini mbele ya kocha Miguel Gamondi. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Kennedy Musonda, nyota huyu mshambuliaji kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans nafasi imekuwa ni hafifu kweli kweli, licha ya kwamba alikotoka Zambia katika klabu yake ya Power Dynamos alikuwa anauwasha kweli kweli Mwingi, lakini alipoweza kutua Tanzania katika nafasi ambayo alikuwa akiweza kupewa kucheza kidogo, nafasi hiyo imeonekana ngumu, licha ya kwamba tuliamini kwamba pengine labda uwepo wa Fiston Mayele ndio unamnyima nafasi, lakini kwa misimu toka alipoweza kuondoka Mayele, nafasi yake ndani ya kikosi cha klabu Young Africans ni chache sana, na kwa sasa inazidi kupungua kutokana na kutokuwa na ushawishi mbele ya kocha mkuu ambaye ni Miguel Gamondi kuendelea kumpatia nafasi katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hata nafasi ya kucheza imekuwa ni kwa nadra sana, licha kwamba anatajwa kwamba ni mchezaji mzuri na mwenye matokeo ya kushangaza pindi ambapo timu inapokuwa ikihitaji matokeo. Kwa hiyo unaweza kushuhudia ubora wa Kennedy Musonda, lakini dirisha dogo la usajili unaambiwa kuna nyota tayari ambaye anakuja kuchukua nafasi yake, huku yeye akitajwa kwenda kujiunga na miamba ya soka kutoka kule DRC ya Congo, si wengine bali ni TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ambalo linakwenda kufunguliwa tarehe 15 Disemba ya mwaka huu. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana hapa, unazungumzia katika eneo la katikati. Sasa pale katika eneo la katikati mpaka sasa majina hayajawekwa hadharani nani ambaye ataweza kupisha ingizo jipya. Ni eneo la katikati ambao unazungumzia hususan ambao anacheza Khalid Aucho. Licha ya kwamba Khalid Aucho mpaka sasa mazungumzo ya kimkataba yanaendelea kufanyika kati ya Young Africans na Khalid Aucho. Na Aucho kiukweli ni kwamba utakapotaja wachezaji wako bora huwezi acha kumtaja kiungo bora, licha kwamba tuzo zimekuwa haziko upande wake, lakini kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiendelea kuifanya ndani ya kikosi hicho, huwezi acha kutaja ubora wake. Khalid Aucho, shughuli ambayo amekuwa akiendelea kuifanya katika eneo la katikati, wanasema kwamba kasi yake na nguvu imezidi kupungua siku hadi siku kutokana na swala la umri na pia kukosa mbadala sahihi wa kuwa wanapokezana. Yani kila mechi anakuwa anacheza Khalid Aucho, kwa kuna wakati mwingine anakuwa hayupo katika mchezo mzuri, lakini inabidi acheze kutokana na kocha Miguel Gamondi anaamini hakuna mbadala sahihi wa kuweza kusimama katika eneo lake lile ambalo amekuwa akiendelea kukipiga. Lakini na katika maeneo mengine ambayo yanahitaji pia kuongezwa nguvu zaidi, kama nilivyoweza kukwambia ni pale kwa Prince Mpumelelo Dube, ambapo katika mapendekezo ya kocha Miguel Gamondi ameweza kuomba aongezewe mshambuliaji mwingine. Hii ya kuomba kuongezewa mshambuliaji mwingine inatia wasiwasi mkubwa kwa Prince Mpumelelo Dube kutokana Young Africans walivyoweza kumsajili, matarajio ni makubwa kwao kwamba wanakuja kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuweza kumfanya mwamba huyu aweze kuongezewa mshambuliaji mwingine ni kucheza mechi 8 na bila kufunga goli lolote, huku Young Africans ikielekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wanaona ya kwamba pengine inaweza kawa ni mlango wa mapema sana kutokea kwao katika mashindano haya, kutokuwa wachezaji wake kutokuwa na ubora, licha kwamba kikosi cha Yanga kinatajwa kwamba ni kikosi bora, lakini si katika eneo la ushambuliaji. Toka alipoweza kuondoka Fiston Mayele katika eneo hilo, Young Africans wamekuwa wakiweza kustruggle ama kuhangaika kupata mbadala sahihi wa nani wa kusimama katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo issue hiyo imekaa serious sana kwa upande wa klabu ya Young Africans. Je, sasa maswali yanakuja, je, Prince Dube wataendelea kubakia naye ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ama atatolewa kwa mkopo, licha ya kwamba bado ana mkataba na klabu hiyo na usajili wake pia ulikuwa ni wa mbwembwe nyingi kutoka pale Azam FC ambapo waliweza kuvunja mkataba wake, lakini manufaa kidogo yamekuwa ni tofauti na matarajio. Alizungumza rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na kusema ya kwamba kama Prince Dube asipofikisha jumla ya idadi ya mabao 20 katika mashindano yote, basi atakuwa amefeli kwenye mbinu ama kwenye hesabu zake, kwa vile ambavyo yeye alikuwa akiweza kumtizama mwanzoni mwa msimu huu ambapo aliweza kushuhudia alicheza mashindano hapa ya Mpumalanga pamoja na Toyota Cup na alikuwa na moto mzuri kweli kweli, aliweza kufunga takriban katika zile mechi aliweza kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Prince Mpumelelo Dube alipewa nafasi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi mambo yanakuwa ni tofauti kwa upande wake. Licha ya kwamba aliaminiwa na engineer, tutegemee kuweza kuona je atasalia ndani ya kikosi hicho ama itakuwaje. Lakini nyota wengine ambao